Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, ni wazi mahusiano kati ya msanii Mbosso kupitia lebo ya WCB Wasafi, lakini pia na mwanadada kupitia lebo ya The African Princess ambayo inasimamiwa na msanii Nandy yanaendelea kuwekwa bayana kupitia mitandao ya kijamii. Na hii leo bwana, ni kama vile mashabiki mbalimbali wamecomment comment ndefu ndefu kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Mbosso, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Mbosso aliposti picha zake, lakini slide namba 3 alikuwa akionekana mdada ambaye amevalia shanga ambazo zimeandikwa jina la msanii Mbosso, yani Mbwana Mbosso, kupitia shanga zile pale ambazo ni za kiunoni zilikuwa zikionekana bwana zikisomeka kupitia jina hilo hapo. Sasa watu wengi walitamani kufahamu ni nani huyu bidada, kwa sababu kupitia clip ile pale ya video haikumuonesha sura wala miguu, lakini ilimuonesha eneo la tumbo ambalo linaonekana kwa ukubwa zaidi, na zile shanga zilikuwa zikionekana bwana kwa ukubwa zaidi. Sasa zile shanga ukizisoma utaona zimeandikwa kwa juu Mbwana, lakini kwa chini pale zimeandikwa jina la Mbosso Khan, huku Mbosso akiwataka mashabiki zake ambao wamekuja kupitia ukurasa ule pale na kukutana na zile posti wamsaidie kumtafuta huyo bidada ambaye anaonekana kuvalia shanga ambazo zimeandikwa jina la Mbosso. Sasa katika pitapita bwana, ni kama vile kwenye comment watu wengi wanasema kwamba yule bidada kupitia ile video clip ambayo haimuoneshi sura ni Yammi kupitia lebo ya The African Princess ambayo inasimamiwa na mwanadada Nandy. Bana, ni kwa nini anamzungumzia kwamba ni Yammi? Kwa sababu wengi wanastiki kupitia comment zao kwamba kitovu ambacho kinaonekana pale ni kitovu cha Yammi, kwa sababu tunafahamu bwana Yammi moja kati ya identity yake kubwa ambayo anaitumia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, basi utakutana na picha zake akiposti picha, tambua kwamba lazima kitovu kioneshwe. Sasa watu wengi kupitia ule uwanja wa comment wanasema kwamba tutaachaje kumtambua kwamba ni Yammi, kwa sababu kitovu cha taifa tunakijua ambacho anakimiliki ni mtu mmoja tu, Yammi. Bana, kama utakumbuka bwana, mahusiano yalianza kuzungumzwa since day one, inatambulishwa rasmi ile ngoma ya msanii Barnaba Classic, ambapo ni remix mle ndani, ambapo Mbosso Khan aliweza kujumuishwa kupitia ngoma ile pale. Tunafahamu Vision Original ilitoka kati ya Barnaba Classic na Yammi, lakini Barnaba akaona kuna namna hapa ilimisi sauti ya Mbosso, akaamua kumuingiza kupitia remix. Sasa baada ya ile promotion code ya video ambayo ilitarajiwa kutoka, tukaona video mbalimbali zikimuonesha Mbosso na Yammi wakiwa mazingira fulani hivi ya kimahaba. Sasa ndo watu wakaanza kusema kwamba inawezekana jamaa na date, kwa sababu video ambazo zilikuwa zikionyesha kupitia mitandao ya kijamii zilikuwa ni video ambazo zimestiki kimahaba mahaba kati ya Mbosso lakini pia na mwanamuziki Yammi. Sasa wengi walitamani kufahamu, je, ni kweli kuna mahusiano serious ama ni promotion ya ngoma? Yo, final over bwana, promotion ya ngoma imeisha. Alafu kila mtu akaanza kufanya mitikasi yake, yani Mbosso akaa mbali, lakini na Yammi naye akaa mbali anafanya mitikasi yake. Lakini kwa ile ambalo Mbosso amelileta kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa, ni wazi kwamba jamaa ana date. Lakini ukipita kupitia ukurasa rasmi wa mtangazaji kupitia kituo cha Wasafi FM, Juma Lokole bwana amethibitisha kuhusiana na wawili hapa kuishi pamoja, yani Yammi kuishi kupitia mjengo wa msanii Mbosso Khan. Yo, ni kama vile mwanafamilia WCB Wasafi anatuthibitishia kwamba Yammi na Maro Mbosso ni wapenzi. Bana, hii ni story kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao saa hii hapa. Endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele, jukumu langu ni moja tu, kujuza kuhusiana na zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.